Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.
Alistahili kuwa mshindi, lakini amenipatia nafasi mimi ya kuweza kuwa mshindi. Ni jambo zuri kwa kweli.
Sawa, ushindani hasa ulikuwa wapi? Hasa pale mlipobaki top 3.
Obviously kulikuwa kuna King David pale, pia kulikuwa kuna Aaron. Na wote ukiangalia performance zao zote nyuma zilikuwa vizuri. Kwa hiyo niseme ni kudra, lakini nilikuwa sikuwahi kubahatika na kupita level zinazofuata. Yaani sijawahi kufika hata top 20. Ila hii nimefika top 20 na Mwenyezi Mungu amenibariki.
Hongera sana. Sawa, tunafahamu kuna mambo mengi, ile milioni 30 utaenda kuifanyia nini? Labda pengine utapeleka kwenye muziki ama itakuwaje?
Kitu cha kwanza mwaka huu nataka Mwenyezi Mungu anisaidie niweze sana kutoboa katika muziki. Sasa ndoto yangu mimi ni muziki. Nije kuwa mwanamuziki mkubwa Tanzania. Na nimekuja kugundua kwamba kuna vitu vimepelea. Kwa hiyo nataka niongeze katika vile vitu ambavyo vimepelea ili muziki wa Kitanzania uweze kuja juu. Kwa hiyo ile milioni 30 nitawekeza sana kwenye muziki wangu ili niweze kufika katika malengo ambayo ninahitaji.
Kushinda ni furaha, lakini kuwa mshindi wa kwanza kuwahi kutokea Arusha, wewe unachukua namba moja.
Yeah.
Pengine hiyo kimkoa imekupa value gani?
Oh, mimi niseme kwamba Arusha, oh my God, yani sijui itanipokeaje, lakini yani sidhani kama ishawahi kutokeaga ushindi ukawa kama wa namna hii. Kwa hiyo niseme tu wana Arusha nawapenda sana, mmenisupport kwa kila, yani mmenisupport sana. Sitakuja kuwaangusha. Yani sitakuja kuwaangusha. Thank you so much. Asante sana.
Kila la heri.
Asante sana. Nashukuru. Na sana sana naomba support. Yaani mimi mwanamuziki siwezi kufanya muziki wangu kawa vizuri bila support yenu nyewe wa Tanzania. Naomba sana sana muweze kunisupport. Naitwa Razaki Adamu, ukiingia kwenye YouTube, ukiingia Instagram, TikTok, Twitter, kote natumia Razaki Adamu na
Hapo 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 nataka kuuliza kitu kimoja. Kwa ushindi ambao umepata leo, hapo umeshaomba support kwa Watanzania. Nataka kujua kuna project ambazo zipo mezani maybe zinaweza zinasubiriwa kutoka mwaka huu.
yes. Kwa sababu nishaikuwa na nyimbo before lakini hazikwenda viral kwa sababu nilikuwa bado sijatambulika na support ilikuwa sina. Ila na hakika sasa hivi kila nyimbo ambayo nitakuwa nimetoa inaweza ikakubalika kwa Watanzania kwa sababu wameona uwezo wangu
Ushindi wako wa siku ya leo umekuwa kwenye macho ya baadhi ya viongozi wakubwa sana hapa nchini. Tumemwona Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa na Michezo pia, lakini pia tumeona Katibu wa BASATA. Je, nataka ni kwa kitu kimoja kwamba huu ushindi wa siku ya leo na support ambayo unaiomba, unahisi kabisa support itakuwa kubwa sana kwa viongozi hapo mbele?
kabisa, kwa sababu leo nimekuja kwanza na kitu tofauti sana. Kwa hiyo maana yake hata kama project zangu ambazo zitakuwa zinakuja mbele, kwa hiyo zitakuja, yani amini kwamba support nitapata kwa the way wamenipokea leo hapa. Natarajia support ambayo wameonyesha leo itaendelea kuwa hiyo hiyo.
Tumeona washindi wengi sana wa BSS wakitoka na wakishinda wanajiita fulani BSS. Tumeona kama kwa Hamisi BSS. Kwa Lameck itakuwaje? Utaendelea kutumia huu mwamvuli wa
BSS ni platform kubwa na ndio maana wanamuziki wengi wakiwa wanatoka hapa wanaitumia hilo kama jina la pili. Kwa maana yake najivunia sana. Najivunia sana kuwa mwanafamilia wa BSS na najivunia kujiita Razaki Adamu BSS. Na miaka 24. Yeah, miaka 24. Asante sana. Unaona kabisa kwamba hii performance kweli nitatoboa. Sio, umenielewa eh? Hii performance natoboa kweli. Ila nilikuwa naamini kwamba kwanza kabisa hakuna nyimbo mbaya. Kama nilivyokuwa nimechagua nyimbo ya kwanza kabisa nilivyo perform ile Dunia Njia ya Bushoke. Watu wengi waliniuliza kwamba kwa nini unachagua nyimbo ambayo imelala? Unaona, ile kidogo yani kama ilinifanya kwamba ilini let down kwa sababu ndo tayari nishafanya selection ya nyimbo. Alafu watu wanakuja wanakuambia kwamba kwa nini umechagua hiyo nyimbo? Si ungechagua nyimbo fulani hivi ya kuchangamka. Lakini nikasema kwamba hakuna nyimbo ambayo mbaya. Nyimbo mbaya ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hicho ndo kipindi ambacho kidogo kilinitia ugumu ya kuona kwamba watu wanaona kwamba nyimbo hivyo, sinaelewa. Alafu mwisho wa siku hiyo ndio nyimbo inabidi perform finali. Kwa kidogo ilikuwa ni ngumu, na ilikuwa wakati mgumu sana kwa upande wangu mimi.
Kwenye top 3 ni yupi ambaye alikuwa anakupa pressure?
King David.
Okay.
Yeah, King David alikuwa ananipa changamoto sana yani, hata pia Mwijagi pia ambaye Alani, kwa sababu wote walikuwa wazuri, wote walikuwa ni wakali, nyinyi wenyewe mmeona, umeelewa?
Okay. Okay. Okay.
Kwa ila mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amenipatia kibali, nimeweza kuwa mshindi namba 1.
Na ni jaji gani ambaye alikuwa anakupa pressure pale ambapo umemaliza kuperform, unasubiria sasa yeye akujaji? Kwa ikifika time yake kukujaji unakuwa kama una wasiwasi fulani.
Mimi niseme majaji yote kwa sababu kwanza kabisa hawatabiriki. Unaweza ukashangaa naniliu labda hii show amekusifia sana, alafu show inayofuata ukizingua nao wanakuzingua. Wanakuzingua, yani hawawezi yani niseme hawawezi kukuambia kwamba umefanya vizuri wakati umefanya vibaya. Kwa mimi niseme comment za majaji yote nilikuwa nazichukulia kwamba ni kitu muhimu sana. Na maana nilikuwa najitahidi kila performance yangu nafanya kama finali.
Okay.
Yeah.
Unasema Salama ni jaji kauzo. Kwako pia ilikuwa hivyo?
Kwanza kabisa siamini katika ukauzu.
Okay.
Kwa sababu Salama ni mtu ambaye ana sikio zuri, ana sikio la mziki. Na hata kama mna note watu wakiwa hata wanaimba, wengine wanaamka, ila yeye anakuwa na focus sana na mle mtu ambaye anafanya performance. Hata baadaye anakuja kutoa kitu, yani akija kujaji, anajaji ile ile. Kwa hiyo sio kauzu, ila anaangalia ukiharibu, naye anakuambia bwana umeboronga.
Okay. Okay.
Kwa nini akwambie yani, kwa nini akwambie kwamba umeweza wakati umezingua?
Okay.
Hivyo.
Kuna mshiriki wa BSS kwa miaka iliyopita, mshindi alisema pesa ambayo ameshinda anaenda kuinvest kwenye muziki. Wewe umeshinda milioni 30, unapeleka kwenye muziki au unaenda kufanya mambo mengine?
Kwanza kabisa mimi nataka mwaka huu pia na naomba sana huu mwaka uweze kuwa mwaka wangu wa mafanikio katika mziki. Nataka Tanzania ijue, East Africa ijue, Afrika nzima ijue, dunia itambue kwamba kuna mtu anaitwa Razaki Adamu kutoka Tanzania. Nahisi kwamba Bongo Flava inanihitaji. Kwa hiyo nitapambana ili niweze kufanya mziki wangu uweze. Kwa hiyo maana yake hiyo hicho kiasi ambacho nitakipata sana nitawekeza kwenye mziki wangu ili niweze kutoboa.
Okay.
Yes.
Sawa, kwenye list ya wasanii wa Bongo wakubwa wa Tanzania, ni wasanii gani ambao unatamani kufanya nao kazi?
Kuna wasanii wazuri. Napenda nifanye collabo Diamond, Alikiba. Mimi napenda sana mziki mzuri, unajua. Napenda mziki mzuri sana. Kuna Diamond, Alikiba, Marioo, kuna wakina Nandy hawa, wakina Sarafina, Christian Bella. Mimi napenda sana Christian Bella. Unaona? Kwa hiyo natamani sana nifanye nao wao collab.
Okay.
Yeah.
Naambia pale ex akana kupigia simu akumrudiane bwana.
Amna. Mimi na mwanamke mmoja tu brother.
Okay.
Mwanamke mmoja tu. Mimi sinaga mbambamba.
Okay. Sawa, la mwisho, unadhani ni sababu ipi inawafanya baadhi ya washindi wa BSS kwa miaka mingine iliyopita kutokushindwa kuendelea na muziki mara baada ya kushinda?
Mimi naamini katika jitihada. Katika jitihada hakuna kitu ambacho kinashindikana na uvumilivu. Hakunaga, mimi naamini hakuna mafanikio ambayo yanakuja hivi hivi. Kama mimi mara ya kwanza nilikuja BSS, wakaniambia kijana bado kiwango bado hakija, yani haujakidhi bado viwango. Nikaja tena mara ya pili wakaniambia kidogo, sinaelewa. Mara ya tatu nashukuru. Nikawa nimefanyia kazi kile kitu ambacho nimeambiwa. Mpaka leo nimefika hapa.
Basi tunakushukuru time yako.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.